We ni mtoto au kikopo cha kutemea mate mjamzito? Humo kichwani umejaza matapishi tu, hakuna akili hata ikajaa kisoda. Uliacha tumboni kwa mama yako, na ningejua alipo ningekupeleka ukachukua akili yako, mbwa wewe. Hivi wakati vitu vinaibiwa ndani, wewe ulikuwa wapi? Ujue baba, waliingiaje? Mimi hapa nilikuwa najisomea, naangalia picha za kwenye vitabu. Huna hata aibu, mtoto wa kiume kabisa. Eti yo, nilikuwa naangalia picha za kwenye vitabu. Na ninakwambia ukifeli ukaenda mtaani ukakosa hela, uka left group la wanaume na kuwa mwenyewe kabisa, na nanunua bia zangu kreti zima na kutia moto na kuchoma na tairi la trekta. Alafu namaliza najipeleka Segerea mwenyewe. Ehe, baada ya hapo sasa wakati mimi niko ndani nikasikia fungua mlango la sivyo tunakuua. Mimi nikaenda dirishani nikawaambia mkubwa hayupo, wakasema sisi hapa ni wezi, fungua mlango la sivyo tutakuua. Nikasema ngoja nipige simu polisi, kumbe simu lininyang'anya. Nikasema ngoja ni mwazime jambazi. Jambazi mmoja nikamuita nikaambia, na simjui hata, nikaambia naomba simu, ndo akanambia sawa tutakupa upige, ila fungua kwanza. Ndo nikafungua, wakachukua vitu, ndo akawa amenipa simu. Hata hivyo nishapigia polisi. Lakini unasemaje wewe samaki mwenye mimba changa? Huo ndo utaida ulioufanya. Yaani haya ndo madhara ya kuokota wanawake siku za baridi. Mama yako sijui tulifanyaje mapenzi. Tulifanya mara moja tu akaondoka na vitu vyangu, akaninywesha vitu vya ajabu ajabu. Baada ya muda nashangaa kuja kuletea mtoto. Yaani mama yako mimi nishamuona mara mbili tu. We mpumbavu. Yaani unadhani umefuata akili ya nani? Sasa hao polisi umewapigia waje wafanyeje, wapike chapati? Si wanakuja kuwafuata. Una ushahidi? Si nina simu yao. Ina line yao. Walinipa simu haina line, nikaweka line yako ya Voda. Akili yako wachai waishaenda kuinywa supu. Yaani kuishi na wewe mtoto ndani bwana, nikaishi na nazi itanisaidia kuunga mboga.